Taarifa za KTN Leo siku hii ya Jumanne, ambapo kama ilivyo ada kwenye KTN Leo siku hii huwa tunajadili masuala ya utawala na pia siasa, na hii leo tunazungumzia uasi katika magharibi ya Kenya kwenye chama cha ODM. Kwenye sehemu ya kauli yako tunakuuliza, je, Raila Odinga ana chochote cha kuhofia kuhusu uasi wa magharibi ya Kenya? Je, Raila Odinga ana chochote cha kuhofia kuhusu uasi wa magharibi ya Kenya? Tuma kauli yako ukianza na neno ndio au la kupitia nambari 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTNnews, @KTNLeo, ama pia unaweza kuwasiliana nami @mKapombe. Hayo yote tutazungumzia mwendo wa saa 1:30 kwenye KTN News katika Kurunzi ya leo, tukiwa naye Danstan Omari, wakili na mchambuzi wa siasa. Pia tutakuwa naye Paul Nabiswa, mhariri wa KTN Leo. Hayo yote ni baadaye. Kwanza tupate vidokezo.
Mwenye nyumba alitoka kwenda kubuy maziwa, alikuwa ameacha watoi kwa nyumba. Sasa kurudi akapata watoi wamefunga kwa nyumba na kuna moto.
Watoto wawili wateketea hadi kufa baada ya moto kuzuka kwenye nyumba yao katika mtaa wa Umoja, Nairobi.
Sauna! Sauna!
Operation Ondoa Panya katika bunge la Nyeri sasa yavutia maombi, huku wahubiri wakikusanyika kufuta kisirani cha panya.
Kiongozi yeyote wa Western Province anapoamuka akisema anataka wania kitu chochote, wanamuona kama yeye ni muasi.
Madai ya baadhi ya viongozi wa ODM kwamba Ababu Namwamba hana mvuto kaunti ya Busia yaibua hisia kali na utetezi kutoka kwa wapiga kura wa eneo hilo. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Owiti. Tunaanza na taarifa ya kusikitisha ambapo watu wawili wameteketea hadi kufa ambao ni watoto katika mtaa wa Umoja hapa Nairobi, huku ikidaiwa kwamba moto huo ulisababishwa na stovu. Inadaiwa kuwa mmiliki wa nyumba hiyo alifunga nyumba na kwenda dukani kununua maziwa. Saida Swaleh anaarifu.
Vimebaki vipande hivi vya mbao zilizochomeka na stovu hii inayodaiwa kuwa chanzo cha moto huu. Mabaki haya ndiyo ushahidi wa dhahiri kuwa ulikuwa ni moto mkubwa unaoripotiwa kuanza mwendo wa saa 12:30 asubuhi.
Mwenye nyumba alitoka kwenda kubuy maziwa, alikuwa ameacha watoi kwa nyumba. Sasa kurudi akapata watoi wamefunga kwa nyumba na kuna moto, akascream watoto wangu.
Majirani waliojitokeza kujaribu kuokoa chochote kilichosalia, lakini walikuwa wamechelewa. Watoto wawili waliokuwemo ndani ya nyumba, mmoja mwenye umri wa miaka 5 na wa pili mwaka mmoja, waliteketea.
So kugonga gonga, I think watoto hata walikuwa washa nini hiyo oxygen hiyo walishakufa. Hiyo carbon dioxide walishafanya wakakufa. So amejaribu, so the next thing anaona ndio hiyo nduru alianza sasa.
Wengi wakiuliza ni vipi stovu inaweza kulipuka na kuteketeza nyumba hadi hakuna kilichoangalilika na kusababisha hasara ya aina hii, yakiwemo maisha ya watoto wawili.
Ni uchungu sana kupoteza watoto wawili wadogo wadogo kabisa, malaika wa Mungu, na tutasimama nao mpaka wakati wa mwisho.
Mzazi alisemekana kwenda dukani wakati wa mkasa hakuwepo kuzungumza nasi. Aidha, kwa majirani waliowajua walikuwa na uchungu mwingi na kujihesabu ni wenye kupatwa na msiba. Zimamoto pia ikipata lawama ya kuwasili baada ya moto kuzimwa. Saida Swaleh, KTN Leo.
Wahubiri kadhaa wamefika katika bunge la kaunti ya Nyeri kufanya kile wamekitaja kuwa kukomesha kisirani kilicholetwa na wanaharakati kuwaingiza panya kwenye bunge hilo. Siku chache zilizopita, watetezi wa haki wamefanya maandamano yaliyoitwa Operation Ondoa Panya dhidi ya wawakilishi wa wodi wakidai ni walafi. Tutakuletea taarifa hiyo kwa kina baadaye, manake bado iko jikoni inatayarishwa. Lakini kwanza, mawakili wanaomwakilisha wakili Willy Kimani ama marehemu Willy Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva Joseph Muiruri waliouawa hivi majuzi wametoa ombi kwamba mto wa Oldonyo Sabuk upewe ulinzi, hasa kwa kuwa maiti zao zilipatikana humo. Maswali pia yameibuka kuhusu walipokuwa polisi wakati kundi la waandamanaji liliteketeza kituo cha Syokimau. Hayo yameibuka kwenye kesi inayoendelea ya mauaji hayo. Ni Kwambua anaeleza zaidi.
It's a matter that you have taken seriously.
Alipofika mbele ya mahakama wiki iliyopita, mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai Ndegwa Muhoro alitakiwa kuwasilisha ripoti kamili ya uchunguzi wa mauaji ya wakili Willy Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na mhudumu wa teksi Joseph Muiruri baada ya wiki mbili.
I want to...
Na leo Jaji Luka Kimaru akasisitiza ni sharti Muhoro awe na ripoti kamili atakapofika mbele yake Jumatano wiki ijayo.
We do not want what I call laundering investigations, where you do short investigations and then you have the court launder them. We don't want that. We want proper investigations.
Mawakili wanawakilisha waathiriwa watatu waliambia mahakama kuwa ripoti aliyowasilisha awali Ndegwa Muhoro haikuwa kamili, wakidai ilikosa mambo muhimu yaliyofaa kusaidia katika uchunguzi. Mawakili wamemwomba Jaji Luka Kimaru kuwa makini kuangalia jinsi uchunguzi katika kesi hiyo utakavyoendeshwa.
We're not being unfair at all. And we're not interfering with the process of the principle of separation of powers at all.
The reason why we seek to now amend our petition is keeping in mind the new developments, and in particular, the report of the pathologist.
Wakati huo huo, ombi la Safaricom kutaka kujiondoa kwenye kesi hiyo litasikizwa tarehe 20 mwezi huu. Aidha, kampuni hiyo ya mawasiliano imetakiwa kutoa ushahidi wa iwapo kulikuwa na mawasiliano ya waathiriwa na washukiwa pindi tu zitakapohitajika.
We understand that the data they generate is for billing purposes, and we understand that they only generate this data for billable transactions. But we also contend, my lord, that this data can be used for other purposes, and in this end, to aid the purposes of justice.
Kando na Jaji Luka Kimaru kumtaka mkuu wa upelelezi Ndegwa Muhoro kuwasilisha ripoti kamili mnamo tarehe 20, basi washukiwa wote wanne watafika mbele ya mahakama tarehe 18. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, zogo ambalo limesababisha mauaji ya zaidi ya watu 200 nchini Sudan Kusini lilitokana na ujumbe kwenye mtandao wa Facebook ulioibua wasiwasi miongoni mwa majeshi. Taarifa hii imeibuka kwenye kikao cha wanahabari kilichoongozwa na balozi wa Sudan Kusini nchini Kenya. Mark Namaso alihudhuria kikao hicho na sasa anaarifu.
Makabiliano mjini Juba, Sudan Kusini, hali ikichochea wanachama wa muungano wa IGAD kuandaa mkutano wa dharura. Baadhi ya mapendekezo yakiwa kutuma vikosi vya walinda amani kutuliza hali.
Should there be a deployment of regional forces? Should it be altered or enhanced in some fashion? Should an arms embargo be implemented? What other options would IGAD, with its special and important role in this matter, recommend to the international community to help address these questions?
Lakini kwenye taarifa kwa wanahabari jijini Nairobi, balozi wa Sudan Kusini nchini Kenya Chol Ajongo amesema majeshi kutoka nje hayana nafasi Sudan Kusini.
Unless you are telling us again that instead of having two armies that was imposed on us, you want to bring in the third army. So you can imagine what can happen. There are good examples that happen in the region. There are good examples happen outside Africa, unless somebody is there who wants really to screw up the whole South Sudan.
Huku watu 272 wakiripotiwa kufariki kwenye mapigano tangu tarehe 8 mwezi huu baina ya vikosi vinavyomuunga mkono naibu rais Riek Machar na vile vya rais Salva Kiir, kidole cha lawama kimeelekezewa msemaji wa Machar James Gatdet.
Dr. Riek, press secretary, who was in charge of the media, had a release. Press wrote to the Facebook social media, misinforming his colleagues that the vice president, who was meeting with the president, was detained in the palace.
Mzozo Sudan Kusini umekuwa ukiegemea makabila mawili makubwa, Dinka ya Salva Kiir na Nuer ya Riek Machar. Baadhi ya raia wa Sudan Kusini nchini Kenya walitoa mtazamo wao kuhusu hali ya mambo.
According to the situations on the ground, it is actually put that the situation is calm in South Sudan. The capital city, which is Juba, has resumed in normalcy and everything is operating the way it was before.
When we were marking our 9th July, the fifth anniversary, we have urged the international community to support the transitional government of national unity.
Machafuko ya hivi punde yamezua hofu kuhusu janga la kibinadamu kwenye taifa changa zaidi barani. Umoja wa Mataifa ukikisia watu 36,000 wamekimbia vita, 7,000 wakitafuta usalama kwenye hifadhi za Umoja wa Mataifa, wengi wakiwa wanawake na watoto. Mark Namaswa, KTN Leo.
Tukirejea humu nchini, baadhi ya shule katika kaunti ya Kirinyaga ziko katika hali mbaya licha ya kaunti hiyo kuongoza kwenye mtihani wa kitaifa wa KCPE kwa miaka mitatu mfululizo. Shule ya msingi ya Itangi inahitaji msaada kwani wanafunzi wanasoma kwenye madarasa yaliyojengwa kwa udongo. Wanafunzi katika shule hiyo pia hushinda siku nzima bila viatu. Purity Wangui alitoa usaidizi wa viatu kwa kila mtoto, huku wenyeji wakitoa wito kwa wananchi wanaojiweza, haswa viongozi wa kaunti, kutoa msaada zaidi. Wasamaria wema wengine waliokuwa na Wangui wameahidi kusaidia katika ujenzi wa madarasa mawili na vyoo vya kutumiwa na watoto hao.
Watoto wanasoma chini ya miti, hakuna choo, hakuna class.
Hata kama hakuna kitu ingine, jamani, tujengee watoto wetu, sababu hao ndio watakuwa leaders wa kesho, sio? Na nataka watoto wakuwe wanatembea kwa viatu na tutawatafutia maji.
Kiongozi wa chama cha ODM ataanza ziara ya wiki nzima katika eneo la magharibi ya nchi kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Ziara hiyo itaanzia Vihiga na kutamatika Kakamega Ijumaa. Raila atakuwa Busia Alhamisi. Lakini hisia za wakazi zimeanza kubadilika haswa baada ya mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba kutangaza kujiuzulu wadhifa wa katibu mkuu wa chama hicho. Je, madai ya baadhi ya viongozi wa ODM kwamba mbunge huyo hana mvuto mashinani yana mashiko? Robert Wanyonyi anatathmini swala hilo.
Na wewe usitutishe tishe ati tuhame ODM.
Ni matamshi yanayoashiria mfuasi aliyegeuka na kujivalia ngozi ya uasi. Hii inatokana na dhana kuwa miezi miwili awali hakuna aliyemtarajia Ababu Namwamba kutoa matamshi kama haya.
Nyadhifa tumeachilia, lakini bado tuko hapa, tutakanyagana na wewe mpaka tuwe tayari na mambo yetu. Unatuharakisha wewe ni nani? Kama ni kuunda ODM tuliunda, kwani uliunda peke yako?
Hatua ya Namwamba hata hivyo imeibua ukosoaji huku ikidaiwa kwamba hana wafuasi katika kaunti ya Busia, huku wengine wakidai kwamba alifadhiliwa na Raila Odinga kupata uungwaji mkono.
Wale wametoka, Raila ndiye alisababisha wao wakachaguliwa wakawa wabunge, wengine wakawa mawaziri, na wengine pia walikuwa wanapoteza kura sababu hatukuwa na fairness, but it's because of Raila Amolo Odinga ndio wakachaguliwa.
Why was he wearing those fatigues, army uniform, akijiita jenerali wa jeshi la baba? Kwani huyu ni jenerali gani? Hii vitu anasema ati ako na bunduki ambaye haina risasi. Bunduki ya mwanasiasa ni mdomo. Kwani mdomo yake imefungwa? Eh?
Ni maoni yanayochukua mtiririko fulani, huku wengine wakielezea chimbuko la upinzani na haswa chama cha ODM na vilevile umaarufu wa kiongozi wa chama hicho Raila Odinga katika kaunti ya Busia na eneo hili la Magharibi.
Mtu yeyote ambaye anatoka katika kaunti ya Busia ambaye bado anafikiria kwamba sisi tuko kwa hiyo chama, yeye anaota kama amekaa. Tunaomba watu wote ambao wamesalia waangalie vile upepo unavyopiga.
ODM haiko katika Busia. Ndoto ya mtu kusema ati ODM, ODM zone, ODM zone. ODM ni watu wachache tu wa kuhesabika, haipo tena, manake kwa ODM tulikuwa wafungwa.
Wakazi wa Busia sasa wanadai kwamba kaunti ya Busia kwa desturi imekuwa ikipiga kura kinyume na kaunti jirani ya Siaya. Eneo bunge la Budalangi ambalo sasa linawakilishwa na Ababu liliamua kumuunga mkono kijana Wamalwa kupitia chama cha Ford Kenya wakati kuliibuka ushindani kwenye Ford Kenya miaka ya awali. Wenyeji sasa wanasema waliingia ODM kufuatia shinikizo za wabunge wao, mmoja akiwa Ababu Namwamba, na sasa wameapa kuandamana naye kokote atakakokwenda.
Sisi Waluhya
Tumeamua ya kwamba hata na sisi pia kuna vyama katika Luhya community ambavyo tunaweza kusimama navyo na tukapata viti katika serikali yetu tukufu ya Kenya.
ODM ni chama ambacho kimechukua watu wa Western Province, ni kama party ya Nyanza Province. Kiongozi yeyote wa Western Province anapoamuka akisema nataka wania kitu chochote, wanamuona kama yeye ni muasi.
Kutoka kwa Ababu na Otuoma ni tukio ambalo limeibua mashindano aina yake ndani ya maafisa wa chama cha chungwa katika kaunti ya Busia, wengi ambao sasa wanavimezea mate viti vyao.
Watu wa Busia wapatiwe jukumu ili wachague mtu mmoja aende akawakilishe kwa hiyo cheo cha vice chairman na katibu mkuu.
Wengi wamechukulia hatua yake Ababu Namwamba kujiuzulu wadhifa wake kama katibu mkuu wa chama cha ODM na vilevile kuanzisha sauti za uasi ndani ya chama kama hatua ambayo imefungua sauti zingine za demokrasia katika chama hicho. Lakini kwa wengine ni hatua ambayo inaashiria uasi na vilevile kujitia kitanzi kisiasa. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Je, Raila Odinga ana chochote cha kuhofia kuhusu uasi wa magharibi ya Kenya? Isaac Ondieki anasema Western Kenya si Ababu Namwamba tu, kuna wengi ambao bado wanampenda Raila. Bernard Kibet anasema ndio, kwani kule pia ni ngome lake na asipowajibika basi chombo kitaenda mrama. Endelea kuwa nasi maanake tutakuwa na mahojiano hayo tukiwa na Danstan Omari, wakili na mchambuzi wa siasa, pamoja na Paul Nabiswa, mhariri wa KTN Leo. Cha kaunti nzima na linafaa kubarikiwa licha ya wawakilishi wa wadi kuwa na makosa binafsi.
Msafara wa viongozi wa kidini ulifululiza moja kwa moja hadi majengo ya bunge la Nyeri kwa sala mahususi iliyoaminika kuwa ya kulitakasa. Wakiongozwa na Askofu Mark Kariuki, makasisi hao walisema kiini cha sala zao ni kutokana na tukio la hivi majuzi ambapo panya kadhaa walipelekwa humo kama ishara ya kuonyesha maovu yanayolizonga bunge hilo.
Testing 1 2 1 2 1 2 KTN.
Panya hao walipelekwa na wanaharakati waliofika mjini Nyeri na kusema taarifa za kutamausha kuhusu ulafi wa wawakilishi wa wadi wa Nyeri zilikuwa zimewafisha moyo. Shughuli hiyo ilipewa jina Operation Ondoa Panya. Na ni operesheni hii iliyowashinikiza makasisi akiwemo Mark Kariuki kufika bungeni na kuandaa maombi haya spesheli. Wawakilishi wa wadi hapa Nyeri wameshutumiwa kwa kutumia hela za umma vibaya, yakiwemo madai ya mradi wa ujenzi wa kituo cha burudani.
Now, rats are a sign of poverty. They are animals that are used by witches. So when somebody brings in rats here, they are trying to bewitch the people of this county.
Na je, spika wa bunge la Nyeri David Mugo alikuwa na yapi ya kusema?
We represent the people of Nyeri, and anyone with a grievance, anyone with a petition is free to bring it. But please do it in a decent way. I believe in the power of prayers. I want to thank the clergy from this county. I want to thank Bishop Mark for the action they have done, for the prayers they have brought to the county assembly. I believe Nyeri County shall never be the same again.
Makasisi hao wamesema wataendelea na sala zao za kuombea serikali za kaunti zinalaumiwa kwa kile kinachotajwa kuwa utumiaji pesa visivyo na ufisadi. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.
Waziri wa michezo Hassan Wario amesema kuwa serikali imeweka mikakati kabambe kukabiliana na dawa zilizopigwa marufuku kwa wanariadha. Hata hivyo, amedokeza kuwa serikali itachukua hatua kali dhidi ya wahusika wakuu. Elvis Kosgei na taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya muda mwingi wa malumbano, huku wadau wanaohusika wakinyosheana kidole cha lawama, waziri wa michezo Hassan Wario aliamua kuzama mzima mzima nyanjani kulikabili swala zima la dawa za kusisimua misuli. Elekezana na mabwana wakubwa wa kaunti kisha kuelekea kambini walimokuwa wanariadha. Ngoma ya kujitakasa ikaanza. Wesley Korir akawa wa kwanza kuliangusha kombora licha ya waziri Wario kuhakikisha kwamba tayari shirika la kutathmini matumizi ya dawa za kusisimua misuli limeanzisha uchunguzi.
Sisi hapana wafungwa, tuko na mdomo na tuko na haki ya kusema mambo yetu.
Kuanzia sasa tuanze kazi na ma PSs wangu hapa ya kuhakikisha kuwa nyinyi wenyewe tuko na makocha mahodari hapa. Kwa nini msikuwe agents?
Kwa mujibu wa Wario, tayari wanariadha 230 wamepigwa msasa na kupuzilia mbali madai ya vyombo vya habari vya upeo wa kimataifa kuwa Kenya ni chimbuko la matumizi ya dawa hizo za pufya.
Wale maagent walishikwa juzi, hizo vitu ziko mbele ya koti. Mambo ya koti siwezi kuzungumza. Naulizwa kama sisi wanariadha wa Kenya wanaangaliwa sana ama wanabaguliwa. Sioni kama tunabaguliwa. Tunabaguliwa kwa njia moja, maanake sisi ni washindi.
Hali kadhalika, Wario amesema kuwa hatua kali itachukuliwa dhidi ya wahusika wakuu kwenye mchakato mzima, huku akidai Kenya inashirikiana na shirika la WADA ili kufanikisha haya. Kwingineko, kocha wa asili ya Kiitaliano Claudio Berardelli ambaye alikamatwa kwa madai ya kuhusika na dawa zilizopigwa marufuku michezoni alifikishwa mahakamani hii leo. Berardelli aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 pesa taslimu. Kesi itasikizwa siku ya Jumatatu huku idara ya polisi ikiendelea na uchunguzi. Elvis Kosgei, KTN Leo Michezo, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Kuhusu uasi wa magharibi ya Kenya. Ndiyo mahojiano yetu hii leo kwenye Kurunzi ya leo, tukiwa naye wakili na mchambuzi wa siasa Danstan Omari pamoja na mhariri wa KTN Leo Paul Nabiswa. Tawauliza swali hilo hilo, bwana wakili Danstan Omari, niambie ndio au la, Raila ana chochote cha kuhofia?
Wakenya wote hamjambo. Raila lazima awe na hofu kubwa zaidi, sababu mambo yameenda sene sawa.
Naam, nitakusimamisha hapo. Nitakusimamisha hapo ili tuweze kuendelea. Paul Nabiswa, Raila ana sababu ya kuhofia?
Bila shaka.
Naam, haya, tutakuwa tunaendelea na mahojiano yetu ili waweze kutueleza sababu zao, manake wote wawili wanaona kuwa Raila ana sababu ya kuwa na wasiwasi, na pia jumbe nyingi zimeingia, nitaweza kuzisoma katika sehemu ya pili ya taarifa hizi kwenye KTN News. Endelea kuwa nasi.